Karibuni sana kwenye viwanja vya maonyesho ya 47 ya kimataifa ya Dar es Salaam yanayofahamika maarufu kama Sabasaba. Kwenye banda letu la Tigo kama mnavyoliona, tuko tayari kuwahudumia kwenye maonyesho haya. Kwa jina naitwa Woinde Shisaeli, meneja mawasiliano wa Tigo. Kufuatia msimu huu wa Sabasaba au maonyesho ya Sabasaba, Tigo tumejipanga kuwapa wateja wetu wote huduma bora, kuwauzia bidhaa nzuri na bidhaa bora, na kupitia washirika wetu na wabia wetu Infinix Tanzania, leo tunawaletea punguzo maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu hizi za Sabasaba. Punguzo hili liko kwenye simu aina ya Infinix Note 30 hii hapa, ambayo ni simu ambayo imezinduliwa hivi majuzi tu mwezi wa 6, na sasa hivi utaipata kwenye banda letu la Tigo kwenye viwanja hivi vya Sabasaba kwa shilingi 520,000 peke yake. Lakini hatukupi simu peke yake kwa sababu sisi ni mtandao ambao ni kampuni ambayo tunaongoza mapinduzi ya kidijitali hapa Tanzania. Tunapokuuzia simu pia tunampa mteja wetu ofa ya GB 96. Kwa hiyo unaponunua simu hii ya Infinix Note 30 unapata pia GB 96 kwa ajili ya kuperuzi na kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa kidijitali, kuboresha biashara zako, kama ni mwanafunzi kuweza kuingia kwenye mitandao mbalimbali na kuweza kujipatia maarifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwakaribishe wateja wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mikoa jirani kuja kwenye banda letu lililoko hapa Sabasaba, kuja kupata simu hii nzuri kabisa, simu ya kisasa kama mnavyoiona, ni simu nzuri. Aisha ataelezea features zake, lakini ni simu nzuri ambayo inapatikana kwa bei nzuri kabisa ya shilingi 520,000. Karibuni sana. Na kama mnavyojua, kampuni ya mawasiliano ya Tigo tunaendelea kuboresha miundombinu yetu ya teknolojia. Sasa hivi kwenye minara yetu yote utakuwa unapata teknolojia ya 4G. Kwa hiyo unapokuwa na simu hii ambayo inakubali 4G, unaweza sasa ukaitumia kwenye ukapata internet ya uhakika na ubora kabisa kutoka Tigo. Kwa hiyo usichelewe, chukua fursa hii ambayo inapatikana Sabasaba tu kuja kupata simu hii ya Infinix Note 30. Karibuni sana.
Jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix. Leo ni siku ya Infinix, tuko hapa kwenye banda la Tigo. Tuna bidhaa zetu tofauti tofauti ikiwemo simu yetu mpya ya Infinix Note 30 ambayo tumeizindua siku si nyingi. Infinix Note 30 kama ambavyo mnaiona ni simu ambayo inavutia kuanzia muonekano wa nje, lakini pia tukiingia kwenye features za ndani ni simu ambayo ina performance nzuri sana. Tunasema kwamba ni speed kasi. Simu hii ina speed kuanzia kwenye chaji, nikimaanisha kwamba ina wati 33. Kwa dakika 30 tu ukichaji simu hii inakupa zaidi ya 75%, ambapo lakini pia ukichaji hii simu kwa dakika 5 unao uwezo wa kuitumia kwa ndani ya masaa 2. Hivyo kwa ufupi tu unaona kwamba ni simu ambayo inaendana na mtandao wa Tigo. Simu yenyewe iko na spidi, lakini pia mtandao wa mawasiliano wenyewe nao pia uko vizuri. Kitu chingine ambacho ni kizuri kuhusiana na simu hii, simu hii inakuja na kamera nzuri kama inavyoonekana kwa nyuma, ina kamera tatu na flash, ambapo kamera kubwa ni megapixel 64. Ina uwezo wa kupiga picha katika nyakati zote, haijalishi ni upo katika mazingira gani, iwe usiku uwe kwenye jua, simu hii inaweza kupiga picha na kukupa picha ambayo iko na muonekano mzuri. Vile vile simu yetu hii ya Infinix Note 30 ina kioo aina ya AMOLED. AMOLED inakusaidia vipi? AMOLED ni kioo ambacho kinaweza kubadilika kulingana, inabadilika kulingana na uhalisia wa kitu. Kama kitu ni cha rangi ya blue, basi itakuonyesha kupitia simu hii kile kitu kwa rangi ile ile ya blue, rangi ya asili. Kwa hiyo ni kioo ambacho kina uwezo mkubwa wa kudetect rangi. Kwa hiyo kinakuonyesha kitu kwa uhalisia mzuri. Kitu kingine ambacho ni kizuri kuhusiana na simu yetu hii, ina storage kubwa. Kama unahitaji kuhifadhi pictures, videos au ni mwanafunzi una files nyingi za kuweka kwa ajili ya kujisomea, basi nunua Note 30. Note 30 ina GB 128, lakini vile vile ina RAM ya GB 8. Ukihitaji kuongeza kuna 8 ya ziada ambapo unaweza kujumlisha ukapata GB 16 ya RAM. Simu hii Note 30 Kitu chingine ambacho pia ni kizuri kuhusiana na simu hii ni processor. Ina processor nzuri, tunasema ni MediaTek G85. Ni simu ambayo tunasema speed kasi, yani kila upande imejitosheleza. Kwenye kuchaji iko speed kasi, ukiweka tu simu imejaa. Kama nilivyosema, ukichaji kwa dakika 5 unaweza kutumia kwa masaa 2. Ukitaka kucheza games, processor yake ni nzuri, unaweza kucheza games pasipo simu yako hii kupata moto wala kustuck. Vile vile simu hii inakuja na ofa kama Wainda alivyosema hapa, kwa msimu huu wa Sabasaba tumeshusha bei, badala ya 550,000 tutauzia kwa 520,000 tu. Lakini pia pamoja na kupunguza bei, pia tuna zawadi mbalimbali, tuna mabegi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.